Na halo, habari ndugu zangu, mnaendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu ambayo tunapatikana huko kama Kombolela TV1, na tulioshika mkononi hapa ni kopo la mdalasini. Mdalasini ni mdalasini ambao tayari umeshakuwa kusagwa kuwa waunga, na leo tunakuletea faida za kutumia mdalasini kama kiungo pia kama tiba. Na faida ya kutumia mdalasini kama kiungo na pia kama tiba. Zipo faida nyingi sana ambazo zinapatikana katika mdalasini, uwe wa unga au wa magome, lakini huu tulikuletea mbele yako hii ni product ya mdalasini wa unga, na ni mdalasini ambao tumeuandaa wenyewe na kufanyia package kama unavyoona hapa ni Kombolela mdalasini wa unga. Hii ni product yetu ambayo tunaiandaa na kuifanyia package wenyewe, na zipo faida nyingi, tusikuchoshe, kifupi tu, zipo faida nyingi za kutumia mdalasini kama kiungo, pia mdalasini kama tiba. Zipo faida hapa tumeziainisha, kwa hiyo utakayebahatika kupata kopo letu la mdalasini wa unga, zipo faida ambazo tumeziainisha hapa katika kopo letu, lakini tuzisome kwa uchache. Faida ya kwanza ambayo inapatikana wewe unayetumia mdalasini kama kiungo cha chai au kiungo cha vyakula aina mbalimbali. Faida ya kwanza ambayo utaipata katika mdalasini wa unga au wa magome, itakusaidia kurekebisha uwiano wa sukari mwilini. Namba moja, itakusaidia kurekebisha sukari, uwiano wa sukari mwilini. Yaani kwa wewe unayetumia sana mdalasini utapata faida ya kutokupata ugonjwa wa sukari, yani kuugua ugonjwa wa sukari. Namba mbili ambayo utapata faida wewe unaendelea kutumia mdalasini kama kiungo au kama tiba. Namba mbili utapata inasaidia kurekebisha uzito. Kwa wewe ambayo unakuwa na uzito ambao umepitiliza kiasi, unaweza ukatumia mdalasini kama tiba pia kama kiungo, ikakusaidia kurekebisha uzito na kuweka uzito ambao uko uwiano unaotakiwa kabisa. Namba tatu, itakusaidia kutibu matatizo ya meno naFizi. Namba tatu, tunaona mdalasini itatusaidia kutibu matatizo ya meno naFizi, kwani magonjwa ya meno sasa hivi yamekuwa ni janga ambao yamekuwa ni magonjwa yanayosumbua sana watu wengi. Kwa hiyo ukitumia mdalasini kama kiungo pia kama tiba, itakusaidia pia katika hayo matatizo ya meno na matatizo ya fizi. Namba tano ambayo tunaona, namba nne tumeenda pale kuongeza afya. Namba tano tunaona inasaidia kuongeza ufanyaji kazi ubongo, yani mdalasini. Namba pia faida zinazopatikana katika mdalasini, ukiwa ni mtumiaji wa mdalasini kama kiungo pia kama tiba, itakusaidia kuongeza ufanyaji kazi wa ubongo, yani ubongo wako utakuwa unafanya kazi kwa usahihi kabisa ukitumia mdalasini kama kiungo cha chai pia kama tiba. Na zipo faida nyingi sana ambazo zinapatikana katika mdalasini, lakini hizi ni chache ambazo tumeziainisha katika mdalasini wetu huu tuliofanyia package wa unga. Na penda sana kutumia vitu ambavyo ni vya asili kwa faida ya afya yako na faida ya maisha yako, kwani tunafahamu magonjwa yakiwa mengi pia utashindwa kufanya kazi kwa usahihi. Karibu sana wewe unaendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu ambayo tunapatikana kama Kombolela TV1. Karibu sana, asante.